Look at your neighbor and tell him or her you are heaven material.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Mwenye alikudanganya utaenda mahali ingine alikudanganya. Wacha hivyo, hawa kina MC wana shida hapo wakisema sijui wahubiri, sijui wanakula kondoo. Mnataka tukule nyasi? No, I'm asking. No, kondoo tunapeleka kondoo kwa nyasi. Na sisi kondoo ikinona, kwa sababu kondoo ikiniona nikikula nyasi, simi itafikiria mimi ni kondoo mwenzake. Sasa zitalishwa na nani? Let me tell you something. Siku hizi mambo imeharibika sana. Juu watoto ambao tunapeleka shule, unashindwa ni mtoto ama ni mama ama ndiye anatawala ama anafanya nini. Kwa sababu mama anafikiria every child in the school must be an A material. Surely. Sasa Mr. Jega alikuwa akinipiga ati nimeshindwa kuandika jina. Mti ni ya green. Inakuraga na hii green. Hiyo green si chlorophyll. Ati nimeshindwa kuandika chlorophyll. Na Mr. Jega akanipiga. Hebu niambieni kazi ninayofanya saa hii na chlorophyll. Surely. Sasa ingine, sasa me my last born is now 20, I think 25 years old. And hajawahi kukua ati namba moja pande ile. Anakuwa namba moja pande hii. Na mimi siwezi kumchapa. Kwa sababu juzi alianguka hesabu, nikamwambia umeanguka hii, kwa sababu mimi najua kuanguka ni X, kupata ni right. Akaniambia daddy, nimeanguka, ni sawa, nionyeshe vile inafanywa. Nikamwambia hata kwa mama yako huko anakuita. Sasa nilikuwa naambia mtoto wangu hata kama ako ras, namwambia daddy, try next time, at least kuwe na mtu nyuma ya. Lakini huwezi kupiga mtoto ati umekuwa ras, umekuwa ras, umekuwa. Anaharasiwa shule, anaharasiwa barabarani, na wewe unamharas kwa nyumba. Please, let's give our children heaven in our houses. Ni heaven yao. Ni heaven yao. Somebody say amen. Is there heaven? Mama yangu alikuwa, mama ukimwambia kitu ana understand na mama ni mkubwa na mimi ni mdogo. Sasa kuna katoto kalikuwa anaitwa Joki, kalikuwa kamekatika hapa alafu kakashonwa. Sasa kalikuwa kana Starmer kidogo. Sasa Joki tulikuwa tunaenda mtoni tunafanya kawama. Kuna mtu ajui kawama. Na hiyo sasa mnaona mna understand kiujiga. Juu hii kawama tulikuwa tunafanya si ya sex. No, we were too young. Ni kuchukua jorori ile nyeusi na kumumisha wapi? Kwa matiti ndio ikue kubwa kama ya mama. Sasa Joki anakuja anakuta mama akivua nguo, anamuuliza mama unia. Mimi nasema sema Joki. Wapi unia? Unamtakia nini? Unia wa ni msuni. Kwa nini? Unafanyaga awama. Sasa Joki anafukuzwa na karai, anafukuzwa na nguo because mama yangu understand kawama katika age yake. That's very wrong. Sasa Joki anatoroka kwa barabara. Anasema hata ukinipiga unia ni mzuri, tunafanya awama. Sasa watu wote wanasikia. Sasa no. So understanding. Hata mkienda church, let's not understand, get understanding ya yule mtu wako pale. The meaning of the word is not from the source. It's not in the word, it's from the source. Ukinikuta mimi nikivua nguo, mimi ni Mkikuyu wa kutoka hapa Kabete. Ukinikuta navua hivi uniulize, kulia unafanya nini? Napiga nguo. Kwa sababu kupiga ni kuvua. I understand the word from where it have come from, not the word. Ukikuta kijana wa kwetu anavuta sigara, unafanya nini? Nakunywa sigara. Nakunywa. Let's understand it like that. Mzee mmoja wa kwetu akiwa mzee wa hawa anakatalia kanisani, anakuja kusoma. Anaambiwa ni wewe utasomea, anaitwa Jeremia. Jeremia anashika Bible. Anafanya hivi, anasema mtanisamehe niende kwa dirisha kidogo. Unajua wanakataliaga hapa. Ni kama hakuna mtu mwingine anasoma. Nasikia tu mara moja amesema, mtanisamehe nitasoma pole pole, nimesahau my testicles. Na ningeuliza Mama Jabi, kwa sababu Mama Jabi yako hapa ni my neighbor, umebeba testicles yako, unisaidie naye. Msi understand huyu mzee kama anasema ujinga.
It is only mistake of courageous numbers. Anataka spectacles. You know. So let's understand one another. Na tukiunderstandana hivyo, jamani, this world will be the best world to live in. Nilikuta watoto wa Sunday school wakiimba, ajali sio lazima kugongwa na gari, msichana kupata mimba, hiyo ni ajali. Nikasema hapana. Wait, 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 na ni Sunday school. Wakoja. Kwa sababu watoto wana understand hiyo ni ajali, lakini mimi naona process. Process ya kupata mimba. Unaona watu pahali wametoka. It's a wrong process. It's not an accident. Hata ukiwakuta wakiimba, nilijaribu maraya nikashindwa, na ni watoto saizi. Hiyo ujinga yote tunaipataga everywhere, but if you have good understanding, utachukulia hawa watu wote wako sawa na utafurahia kila kitu, na utakuwa ukienda kanisani, na wale hawaendagi wakuje Blue Spring pale Thika Road, ni mimi nakuaga hapo. Nakuaga hapo nikuhubirie, ukiokoka uende kwa Mungu, sadaka tuende naye nyumbani. Mkiona nimepoa hivi si shida, ni vile ni Januari, even pastors are feeling it. Na bado tunavumilia tu. Mimi naitwa Man Kush na nimekuja tu ni Kush ama ni Kush. Whatever. Wewe vile utaniita ni sawa. Let me tell you something. Without confidence in this world, you'll die poor. If you want a miracle, you must risk. Risking, you risk. Unataka biashara kubwa, weka pesa yako yote hapo. Hujui kama utapata faida, risk. Mwanaume alikuwa anatokwa na damu for 12 years. Ali risk, akaenda akaguza nguo ya Yesu. Shop, kurisk, kwa sababu kama angepatikana angepigwa na mawe kulingana na roho ya Musa. You must risk, risk, risk and risk. Risking. Wale hawajaoa, risk, oa moja. If you don't risk, kijana moja aliingia kwa matatu ikienda Githurai, ya, akaona wote ni wanaume, akasema bas, akatoa simu yake, akasema babe, hello babe, tafadhali sitakuja kwako kwa sababu tuko na bwana yako kwa matatu moja. Wanaume wote wakaangalia, unapigia nani? You know? Kwa sababu huyu jamaa ame risk. If you don't risk, you'll never make it in life. So when you get out of here today, tomorrow risk. Weka business kubwa, koboa nyumba hata mahali hakuna customer, watajileta kwa sababu ya ile vitu iko ndani. Mama moja aliambia Mungu, Baba, watoto wangu wanachotwa, wanaenda. Akaambiwa, wewe uko na nini? Omba nyungu. Akaomba nyungu, akaambiwa weka hiyo mafuta yako kidogo, akamwagilia, akaondoa kwa barabara ambayo hata haikuwa na wateja na haikuwa siku ya soko, lakini Mungu akafanya kila mtu kwa hiyo kijiji apitie hiyo barabara na wote wakanunua mafuta yake. What are you doing with yourself? Unaogopa nini? Kila saa unaogopa vile watu wanakuambia ati wewe huwezi. Nani hawezi? I can do all things through Christ who strengthens me. I don't care what you say about me. What I know is I am a conqueror. I am more than a winner. I am a winner. I am born to become a winner. Between me and winning there is a process of becoming. Ukiomba Mungu, Baba nipe gari, ujue amekupatia. Kutoka kesho hata kama huna, enda ukiambia watu msikuwe mkinisumbua kwa barabara. Wanakuwa, kwa nini? Kwa kuniobaoba lift. Wapi gari? Wewe goja utaona. Watu wataabiana na huyu jamaa ni wazimu, because faith na wazimu ni dada na ni ndugu na dada. Kwa sababu tabia mtu nimepona na bado unaenda hivi. Kwa sababu husikilizi hii, unasikiliza who you are. You are not who people calls you. You are who God calls you. You are a winner. God bless you so much. Winners of this year.